Cha Amani na Upendo kilichopo katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera kimetoa sadaka ya vyakula, mavazi na malazi kwa ajili ya kituo cha kulelea watoto yatima cha Nyumba ya Malaika pamoja na kituo cha watoto yatima, wajane na wazee cha Nyumba ya Furaha na Huduma Kalkuta. Vituo vyote hivyo vikiwa vinapatikana katika mamlaka ya mji mdogo wa Rulenge wilayani Ngara. Aidha, kikundi hicho kimelenga wahitaji hao kufurahia sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, ikiwa ni mwendelezo wa kutembelea vituo hivyo tangu kikundi hicho kilipoanzisha utaratibu huo mwaka jana.
Kwa majina anaitwa Sister Apolonia Abeli, ni mkuu wa kituo hiki cha Nyumba ya Malaika Angels Home Rulenge Ngara. Kilianza tangu 1960 mpaka sasa hivi tunaendelea kuhudumia kama kituo ambacho kiko chini ya uongozi wa jimbo la Rulenge Ngara. Kilianza na askofu wa jimbo wa kwanza, Askofu Alfred Langtot. Alipoanza kituo hiki aliwaomba masista kutoka nchi ya Canada kwa ajili ya kusaidia watoto ambao walikuwa wanakufa ile baada ya mama yao tu kufariki. Lengo kubwa lilikuwa ni kuokoa hao watoto ambao wanakosa mama yao wakiwa bado na umri mchanga. Kulingana na mazingira ya Rulenge kipindi hicho hakukuwa na maendeleo zaidi, lakini alisukumwa na upendo na huruma ya Mungu kwa ajili ya huduma kwa watoto hawa. Mpaka sasa hivi kiko chini ya uongozi wa jimbo la Rulenge Ngara, mmiliki mkuu akiwa ni askofu wetu wa jimbo, Askofu Severini Niwemugizi. Kituo hiki kimekabidhiwa na shirika la jimbo ambalo ni shirika la Masista wa Francisco wa Mtakatifu Bernadeta. Baadhi yetu mnatuona tuko hapo wawili, wengine wako wanaendelea na majukumu ya konventi zetu. Mhudumu mkuu wa shirika anakaa nyumba hii, tuko jirani. Hii nyumba kubwa ndipo mkuu wa shirika ambapo anaishi, alafu kituo kiko hapa cha watoto. Kituo hiki kinaendeshwa na hali ya kawaida kiuchumi. Kitega uchumi kikubwa tunategemea kilimo. Kilimo na ufadhili kwa watu mbalimbali kama kundi lenu hili ambalo umetufikia kwa siku ya leo, familia au vyama vya kitume au vyama vyovyote vile ambavyo vinawiwa kwa ajili ya kusaidia watoto hawa ambao kwa msaada wa Mungu wanakuwa kupitia masista wa Francisco Mtakatifu Bernadeta wakiongozwa na Mhashamu Askofu Severini Niwemugizi.
Nawashukuru kwa upendo kuja kutuona, kuja kutuona. Karibuni wageni wetu, twakaribisha, twakaribisha. Karibuni wageni wetu, twakaribisha, twakaribisha.
Tumekuja na mchele kilo 575, tumekuja na ngano 125 kilogram, tumekuja na maharage kilo 56, tumekuja na sabuni ya unga kilo 30, sabuni, tumekuja na chumvi kilogramu 20, tumekuja na unga kwa ajili ya ugali kilo 110, mafuta ya kupaka boksi moja, tumekuja na mafuta ya kula lita 25, tumekuja na sabuni boksi 20, tumekuja na godoro 17, sukari tumekuja na kilo 175.
Tunashukuru kwa mapokezi, lakini pia hawa, kama unakumbuka mwaka jana tulikuja hapa tukaambiwa tusipige simu, hatukujua ni kwa nini, na hivi leo tumekumbushwa tusipige picha, tumekumbushwa vyote, lakini tunafurahia kuwaona wale wabibi waliotuchezea muziki, nyimbo za kizamani. Unaweza kwenda kumuona mtu ukajifunza kitu, sasa ukakumbuka kurudi. Kwa hiyo tumewiwa kurudi na zawadi zetu ambazo tumekuja na mchele kilo 325, tuna sukari kilo 100, tuna unga wa mahindi kilo 50, mafuta lita 20, mafuta ya kupikia, sabuni boksi 18, blanketi piece 5, vitenge piece 10, kanga piece 5, Chumvi pisi kilogramu 20, sabuni ya unga kilogramu 30 na maharage ya kupika kilogramu 50. Tunaomba pokee kwa niaba ya kikundi chetu cha Amani na Upendo. Kitadumu, tutaendelea kuja kuwaona.
Kutoka katika mamlaka ya mji mdogo Rulenge uliopo wilayani Ngara mkoani Kagera, Anko G, Simamia TV.